Elizabeth Alexandra Mary almaarufu Elizabeth wa Pili alizaliwa tarehe 21 April mwaka 1926 Mayfair, jiji la London, kama mtoto wa kwanza wa mtoto wa familia ya kifalme toka himaya ya York. Baba yake alitawazwa kuwa mfalme wa Uingereza kwa mwaka 1936, ikimfanya Elizabeth kuwa kwenye nafasi ya mrithi. Elizabeth alibatizwa katika kanisa la Kianglikana ndani ya himaya ya Buckingham mwaka huo huo mwezi Mei. Elizabeth na ndugu yake pekee Princess Margaret walipata elimu yao kwa kufundishwa wakiwa nyumbani chini ya uangalizi wa mama yao, kama ilivyokuwa ada kwa watoto wa familia za kifalme miaka hiyo, akisoma masomo ya historia, lugha, fasihi na muziki, huku akianza shughuli za kulitumikia taifa wakati wa vita ya pili ya dunia, likiwa ni tawi la wanajeshi wa kike wa jeshi la Uingereza kilichodumu mpaka mwaka 1949 ambapo kiliunganishwa na jeshi kuu la nchi hiyo. Mwaka 1939, wakati wa vita ya pili ya dunia, baadhi ya wabunge wa nchi hiyo walipendekeza Elizabeth kutokana na mashambulizi ya mara kwa mara ya mabomu katika jiji la London toka jeshi la anga la Ujerumani. Hata hivyo, ombi hilo likipingwa vikali na mama yake ambaye alisema watoto wake hawawezi kuondoka bila yeye na kwamba yeye hawezi kumwacha mfalme peke yake. Katika kipindi hicho walihamishiwa katika kasri la Windsor ambapo waliishi kwa miaka 5. Mwaka 1940 Elizabeth akiwa na umri wa miaka 14 alisikika redioni kwa mara ya kwanza katika kipindi cha BBC Children Hour akizungumza na watoto wengine ambao walikuwa wamelazimishwa kuhamishwa makazi kutokana na vita ya pili ya dunia iliyokuwa ikiendelea. Alisema, "Tunajitahidi kufanya kila linalowezekana kuwasaidia wanajeshi wa anga, majini na nchi kavu kadri tunavyoweza. Najua mwisho wa vita hii kila mmoja atakuwa salama." Alipofikisha miaka 18, bunge lilibadili sheria ili kumfanya awe mmoja la wanachama wa baraza la taifa katika wakati ambao baba yake asingeweza kuhudhuria kutokana na ugonjwa au kuwa safarini. Baada ya kumalizika kwa vita ya pili ya dunia, Elizabeth na mdogo wake Margaret waliungana na umati wa watu wengine kusherehekea katika mitaa ya London, ambapo walipoulizwa walisema ilikuwa ngumu kuomba ruhusa kwa wazazi wao kwani waliogopa wangeweza kufahamika na watu wengine. Hata hivyo, akisifia furaha aliyojisikia baada ya kujichanganya na raia wa kawaida. Elizabeth alisafiri nje ya Uingereza kwa mara ya kwanza mwaka 1947 akiwasindikiza wazazi wake katika ziara ya Afrika Kusini. Wakati wa ziara hiyo ambapo alitimiza umri wa miaka 21, Elizabeth alinukuliwa kiapa kuyatumia maisha yake yote kulihudumia taifa. Mwaka 1934 alikutana na mtu ambaye baadaye alikuja kuwa mume wake, Prince Philip wa Ugiriki na Denmark, huku akikutana tena mwaka 1937. Alikuwa na umri wa miaka 21 wakati alipochumbiwa mwezi Julai 1947. Uchumba wao ulizua gumzo kutokana na Prince Philip kutokuwa na uwezo wowote wa kiuchumi, pia akiwa amezaliwa nchi ya kigeni, pia akiwa na dada ambao waliolewa na wanajeshi wa Kijerumani wenye msimamo wa Kinazi. Baadhi ya watu toka familia za kifalme hawakumuona Philip kama mtu sahihi kwa Elizabeth, huku magazeti ya nchi hiyo yakimshambulia kwenye kurasa za mbele. Kabla ya harusi, Prince Philip alibadili dhehebu toka Orthodox kuwa Mwanglikana, huku akipewa cheo cha familia ya kifalme cha Duke of Edinburgh. Elizabeth na Philip walioana mwaka 1947 katika kanisa la Westminster Abbey katika harusi iliyokuwa ya funga mwaka, wakipokea zawadi zaidi ya 2500 toka nchi mbalimbali duniani. Elizabeth alipata mtoto wa kwanza Prince Charles mwaka 1948 ambaye baadaye alienda kumuoa marehemu Princess Diana. Well, hiyo ni story ya siku nyingine. Hali ya baba yake Elizabeth, Mfalme George wa sita, ilianza kudhoofika mwaka 1951 ikimlazimu Elizabeth kumwakilisha katika matukio mengi aliposafiri kwenda Canada na Marekani.
Msaidizi wake alilazimika kusafiri na nakala ya kiapo cha kumfanya awe mtawala endapo hali ya baba yake ingepelekea kifo. Mwaka 1952 Elizabeth na mumewe walianza ziara ya kikazi nchi za Australia na New Zealand wakipitia Kenya, ambapo tarehe 6 ya mwezi Februari wakiwa Sagana Lodge iliyopo mji wa Nyeri, taarifa ya kifo cha Mfalme George wa sita ilitangazwa ikimfikia Prince Philip ambaye ilimfikisha kwa mkewe Princess Elizabeth, ambapo mara moja ukuu wa nchi ulihamishiwa kwake ukichagua kuitwa Elizabeth wa pili. Mara baada ya kutawazwa kuwa Malkia Elizabeth, alilazimika kwa mujibu wa sheria kuhamia Buckingham Palace ambao ndio makao makuu ya malkia au mfalme. Hata hivyo, akiendelea kujitambulisha kwa makazi yake ya kasri ya Windsor. Chini ya utawala wa Malkia Elizabeth wa pili, dola ya Uingereza yani British Empire iliendelea kujibadili kuwa jumuiya ya madola, huku miaka ya 60 na 70 ikishuhudia Uingereza kuruhusu mataifa mbalimbali ya Afrika na Caribbean. Zaidi ya nchi 20 zilipata uhuru ikiwemo Tanzania kama sehemu ya mpango wa kujitawala, ingawa hii ilitajwa kama sababu ya ushawishi wa Uingereza kushuka na kufanya jiunge na jumuiya ya Ulaya. Mwaka 1997, mwaka mmoja baada ya ndoa ya mwanaye Malkia Elizabeth wa pili, Prince Charles na Princess Diana kuvunjika, Diana alifariki katika ajali ya gari jijini Paris, huku kasri ya Malkia ikigoma kupandisha bendera nusu mlingoti, hali iliyopelekea wananchi na vyombo vya habari kumshambulia Malkia ambaye alilazimika siku moja kabla ya mazishi kulihutubia taifa na kueleza namna ambavyo kifo hicho kilimsikitisha. Mwaka 2012 aliadhimisha miaka 60 katika utawala wa sherehe zilizofanyika nchini Uingereza na nchi nyingine za Jumuiya ya Madola, huku akigeuka kivutio baada ya kuvamia sherehe ya harusi katika jiji la Manchester na kuwafanyia surprise maharusi ya 2012. Pia ilishuhudia London ikiwa mwenyeji wa michuano ya Olympic. Kama sehemu ya hamasa, Malkia Elizabeth alikubali kuwa sehemu ya video ya promotion akiwa ameongozana na mwigizaji Daniel Craig ambaye ni mhusika mkuu wa filamu za James Bond, ikimfanya mwaka uliofuatia apewe tuzo ya heshima na tuzo za filamu kwa kujitoa kwake. Mwaka 2020, baada ya janga la corona kuikumba dunia, Malkia Elizabeth alilazimika kuhamia katika makazi yake binafsi katika kasri la Windsor, huku matukio yote ya kukutana naye yakisitishwa. Aprili 5 mwaka huo alihutubia taifa kupitia television kuwataka Uingereza kuchukua tahadhari zote kujikinga na ugonjwa. Hotuba ikitazamwa na watu milioni 24. Hotuba ikitazamwa na watu milioni 24, ambapo alipata chanjo ya kwanza ya corona mwaka uliofuatia. Mwaka 2022 aliadhimisha miaka 70 ya utawala wake akiungana na familia yake katika sherehe hizo. Hata hivyo, siku chache alipata dalili za ugonjwa ambazo baadaye ziligunduliwa kuwa ni ugonjwa wa corona, ukiwapata pia watumishi wengine wa kasri yake ya Buckingham. Katika kipindi chote cha mwaka huu, Malkia Elizabeth alipunguza shughuli za majukumu ya kiutawala kutokana na kuzorota kwa afya yake, Prince Charles akibeba majukumu hayo. Katika maisha yake, Malkia Elizabeth alikuwa msimamizi wa zaidi ya mashirika ya misaada ikikusanywa na kusambazwa zaidi ya paundi bilioni 1.4. Huyu ndiye Malkia Elizabeth ambaye ameshikilia rekodi ya kutawala kwa muda mrefu akiwa na familia ya watoto 4, wajukuu 8 na vitukuu 12.